Basi ni kufika kwenye shughuli ile rasmi ambayo imetukusanisha leo. Amesema Esther kwamba tumekaribia kwenye msimu wa sikukuu, na tunafahamu kipindi cha msimu wa sikukuu ndio kipindi ambacho watu wengi tunachukua likizo, tunakuwa manyumbani, watoto wanafunga shule, wanakuwepo nyumbani. Wakati mwingine tunaondoka wote kwa pamoja tunakwenda majumbani. Wale wenzangu Wachaga wanakwenda zao Moshi, sisi wa Pwani huku Tanga na nini tunakwenda kwetu Tanga, lakini na wengine wanakuja mjini kwa sababu kuna Wazalamu wengine wako nchi za nje sehemu mbalimbali, wanakuja kujumuika na familia zao. Kwa ni kipindi muhimu sana kwa sababu ni kipindi ambacho ndio tunakaa kama familia pamoja. Kwa sisi kama DSTV ni desturi yetu, kipindi hichi cha sikukuu basi huwa tunazindua kampeni ambayo inakuwa inaongoza zile shamra shamra za sikukuu. Kwa leo rasmi sisi tunazindua kampeni yetu ambayo itakuwa inakwenda au inajulikana kwa shangwe za sikukuu na DSTV. Sasa hii shangwe na sikukuu, shangwe za sikukuu na DSTV ina kitu gani au ina uzito gani? Kwa kweli kuna mambo mengi sana kwenye DSTV ambayo yamekuwa yakitokea siku za karibuni. Nafikiri unafahamu mwezi wa 9 tulipunguza gharama za vifurushi vyetu vyote mpaka asilimia 36. Kwa hiyo ule mwendelezo wa kupunguza lakini wa kukupa zaidi unaendelea tena katika kipindi hichi cha sikukuu. Mwezi huu kutakuwa kuna matukio mengi sana kwenye DSTV. Kwanza ukianza leo tu, kwa wale wenzangu na mimi wapenzi wa mpira wanafahamu kabisa. Kwa hiyo leo kwanza kuna game kubwa sana kwa sisi wa Tanzania. Nafikiri watu wote mnafahamu timu ya Genk leo inacheza na Liverpool pale Anfield. Kwetu sisi ni mechi kubwa sana, na sisi kwa DSTV hasa MultiChoice Tanzania ni furaha kubwa sana kusema mechi hii tutaionyesha na Mtanzania wetu tunayejitegemea, captain wa timu ya taifa Mbwana Samatta anategemea kuiongoza timu ya Genk kucheza na Liverpool pale Anfield. Uwepo wake tu, let alone whether atafunga au atafunga, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo yote haya utayapata, ambao ndio mwanzo au ndio kelele na shangwe za sikukuu zinaanza kupitia DSTV. Lakini zaidi ya hapo, mwezi huu pia tunajua kabisa tumekuwa tukipiga kelele na kusema wateja wetu wa DSTV, lipa kifurushi chako mapema kabla huduma haijasitishwa, ili basi uweze kupata channel za SuperSport za kifurushi cha juu kwa siku 7 mfululizo. Kwa hiyo imagine mtu ambaye yuko kwenye kifurushi cha bomba, mechi ya leo inakuja kwenye compact. Kwa akiwahi kulipa basi anaiona mechi ya leo ya Genk ambayo iko kwenye compact, lakini pia ataweza kuona mechi za weekend inayokuja. Na weekend inayokuja sisi tumeitem kama ni super weekend, kwa sababu kutakuwa kuna mechi ya magwiji Liverpool wakicheza na Manchester City pale Anfield. Lakini kule Spain kutakuwa kuna mechi nyingine kubwa sana kati ya Atletico Madrid wanacheza na Barcelona. Sasa imagine mtu ambaye amelipa shilingi 19,000 anaenda kuona zile mechi zilizopo kwenye kifurushi cha compact.
Kiongozi, ungetueleza kwamba leo tulikuwa tunafanya nini hapa?
Leo ilikuwa ni siku ya uzinduzi rasmi wa kampeni yetu ya msimu wa sikukuu ambayo inakwenda kwa slogan ya shangwe za sikukuu na DSTV. Nafikiri unasikia mziki unaolia nyuma ni happy. Kwa hichi ni kipindi cha kuwa happy, hichi kipindi cha kushangweka. Kwa hiyo leo rasmi tulikuwa tunazindua kampeni yetu.
Tumeona mabalozi wenu Nandy pamoja na Gabo wamepata nafasi ya kuelezea experience ya Nairobi, lakini na mambo mengi. Moja ya jambo jingine mlioelezea ni huduma mlizozipunguza bei lakini na kuziongezea. Hebu tuelezee.
Katika kipindi hichi cha msimu wa sikukuu, mteja mpya wa DSTV ataweza kupata full kit ile ya DSTV pamoja na ufundi kwa shilingi 99,000 tu, lakini pia tunampa zawadi ya mwezi mmoja wa kifurushi cha compact. Nafikiri kwa wale ambao wafahamu kifurushi cha compact ni shilingi 44,000. Ufundi on average huwa ni shilingi 20,000. Kwa hiyo ni kama shilingi 64,000. Kwa hiyo mtu yule anapata vifaa vile kwa shilingi 99,000 minus 64 ni kama kwa shilingi 20,000 na kitu tu anakuwa amepata huduma nzima ya DSTV. Kwa yote hii ni katika kuhakikisha kwamba kipindi hichi ambacho ni kipindi cha familia, watu wengi wanakuwa nyumbani, watoto wamefunga shule, wazazi mara nyingi huchukua likizo, basi watu wawe manyumbani waburudike na huduma za DSTV kwa bei ambayo ni ya nafuu kabisa.
Hii ni kwa Dar es Salaam ama kote?
Hii ni Tanzania nzima kama tulivyosema, na sisi tuna mawakala zaidi ya 800 nchi nzima. Kwa hiyo kila wilaya, kila kitongoji. In fact, katika vitu ambavyo tumefanya vizuri sana kipindi cha karibuni, tumekwenda maeneo yote mpaka yale maeneo ya outskirts, mipakani huko. Kwa hiyo tuna watu nchi nzima wanafanya kazi na bei ni hiyo hiyo sehemu yoyote ambapo utapata huduma ya DSTV.
Ni huduma imeanza mwanzoni mwa kabla ya sikukuu. Mna utaratibu mwingine mtaufanya labda hata kuwatembelea wateja kipindi cha sikukuu au kuongezea ofa
Tuna mipango mingi sana kipindi cha sikukuu, na nafikiri kimojawapo ni kwamba kama nilivyosema, wale wateja ambao ni existing, wateja existing pamoja na kupunguza bei mpaka kiasi cha asilimia 36 tulifanya hii mwezi wa 9, lakini pia tumewaongezea kwamba wanapokuwa wanalipia vifurushi vyao kabla ya kusitishwa, basi tunawapa channel za SuperSport zile za kifurushi cha juu kwa muda wa siku 7 kama bonus. Kwa imagine mtu wa family anapata channel za compact kwa siku 7, anaona mipira yote Serie A, Italia, Italian League, alafu pia anapata Spanish La Liga, anapata EPL, lakini pia ana uwezo wa kuona hizi tamthilia zote kutoka kwenye Maisha Magic Bongo kwa pesa hiyo hiyo tu, ambayo ni channel local.
ambazo ni channel local sasa.
Ndio.
Na kuna za ofa za bure zile kama kawaida.
Zile kama kawaida zinaendelea vile vile. Kwa ule mtu ambaye analipa before disconnection, basi kuna ofa za aina nyingi sana zipo katikati hapa ambazo zote ni targeted kwa wateja ambao wanakuwa wana fall kwenye hiyo band.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.